Wewe ni malaya, unaongea na malaya zako. Tena unajiachia.
Mimi nilikuwa ninahitaji jambo kwako. Sasa jambo langu lishatimia, niendelee kuwa na wewe wa nini?
Naongea na wewe, umetoka wapi?
Huyu ni mwanaume wanawake wote tu hapa duniani.
Sio majeraha ya kupigwa peke yake. Hadi majeraha ndani ya moyo wangu.
Ehe, vipi? Umefungiwa, umefungiwa?
Siwezi kuharibu ndoa yangu mimi.
Alikuwa anapenda kunipa majeraha tu kila siku.
Sasa kwa unataka kwenda kwa mke?
Halafu ni mgonjwa wa mapenzi.
Hivi mwanaume anayekuheshimu, anayekupenda, hivi anadiriki kufanya kitu kama hiki?
Atakuumiza. Umuone anavyokufanyia. Hakuna baya lolote nililofanya mimi Kalalambe.
Nyamaza Kalalambe. Usilete siri za mapenzi hapa.
Angejua mimi mke wake nataka nini.
Natamani nijiue, natamani nipotee, natamani niwe mchanga, natamani niwe upepo.
Haya udugu wangu, naona leo ndo umenikumbuka. Umeamua kuja kunitembelea baada ya muda mrefu.
Nashukuru. Asante, nimefika.
Yaani wewe leo ndo umekumbuka kwamba kuna Chiku katika maisha yako.
Hamna shoga yangu.
Kwani ninayemjua sio alokuja leo. Uko tofauti. Kuna kitu moyoni mwako eh?
Ni kweli ndugu yangu. Yaani nina kitu kizito ambacho hata nashindwa nifanyaje.
Kitu gani tena?
Kuhusu kaka yangu. Kaka yangu amepotea kwa mazingira ya kutatanisha.
Nani? Ali?
Ndo yeye, hakuna mwingine.
Yaani amepotea, amepoteaje? Kwa sababu yule ni mtu mzima.
Yaani kaka yangu amepotea kwa mazingira ya kutatanisha sana. Yaani tumetoa taarifa vituo vyote, tumesaka kote huku na huku, lakini hatujaambulia chochote kile.
Mlijaribu hata kupiga simu yake, kuangalia labda nguo zake, labda kabeba kaondoka nazo?
Chiku rafiki yangu, unajua kakangu amepotea kwa mazingira ya kutatanisha sana, kwa sababu alivyoondoka hajabeba simu, hajabeba nguo ya aina yoyote ile zidi ya kwake tu ya mwilini. Yaani nimevurugwa.
Yaani amekata tamaa kivipi?
Ya kumpata kaka, kwa sababu tumetafuta sana. Kwa hiyo tamaa yake imefikia tamati.
Nikupe pole tu rafiki yangu, ila mimi naamini atarudi. Atarudi mzima, na kama yuko kwenye matatizo Mungu atamsaidia. Na kama angekuwa amekufa mngeuona hata mwili wake.
Hayo mimi nishamwachia Mungu.
Sawa basi, twende tuingie ndani, hata tukorofisha hivi tule.
Na wewe nyumbani. Mume wangu hajarudi kazini.
Nimesha kuzoea, tukifika hapa tunapika tunakula. Haya, leo unakataa.
Shoga yangu, mbona siku zote mimi nakula? Sema leo na wewe nyumbani, mume wangu bado hajarudi kazini.
Basi acha nikuache uende.
Usijali shoga yangu, siku nyingine nitakuja kula. Si unajua mwenyewe sinaga mbambamba.
Haya, poa. Ah, mimi nakujua. Ah, mimi siusindikizi basi.
Usikasirike bana. Haya, bye.
Haya, poa.
Haya.
Msalimie mama, mume wote.
Haya.
Haya, poa.
Basi poa, tutakutana kesho basi mwanangu ovi. Haya mambo madogo she.
Sasa mpenzi wangu, nishakufikisha nyumbani. Ila leo umenifurahisha sana.
Wewe unishindi mimi.
Kweli?
Najua. Yaani laiti ningekujua mapema, ningenioa tungeishi wote.
Kweli.
Yaani umenifurahisha sana, nimekupenda.
Sasa mimi nikuache. Sasa huyo jamaa akatoka nje akatukuta hapa, ikawa shida.
Achana naye. Hata usimwazie, ana hata shida.
Haya bwana, mimi naenda.
Haya poa basi.
Haya.
Vipi ndani kuna chochote kitu? Maana nina njaa hatari. Yaani sijalala leo usiku. Nimekesha. Yaani hapa nje inaniuma sana. Mbona unaniangalia hivyo? Alafu unaonekana una hasira. Au umemuona? Bwana, usikasirike. Hiyo ni kawaida tu. Kwa sababu nyie wanaume mnashare sana wanawake. Unaweza ukawa na wanawake hata 80. Acheni na sisi wanawake tushare wanaume. Umenielewa? Hata Zuchu kakuimbia siku hizi kushare mabwana ndo fashion kwa wanawake. Upo baba? Unanisukuma. Udambu unanisukuma.
Sio kukusukuma tu.
Yaani Udambu umefikia hatua ya kunipiga. Nakuuliza, umefikia hatua ya kunipiga. Unanipiga.
Na nitaendelea kukupiga. Ikukaa akilini kwako.
Sababu ya kunipigia. Umenipigia kitu gani?
Yaani unanidharau, si ndio? Unaniona mimi mbwege? Unaniona mimi sina mamlaka kwenye hii nyumba, si ndio? Chikutakia uondoke jana. Umeniachia mtoto. Mtoto analia usiku kucha, mimi nashangaa mtoto nahangaika kumbembeleza mtoto Chiku. Wewe ni mwanamke wa aina gani? Wewe ni mama wa aina gani? Wewe ni sampuli ipi ambaye unaweza kumwacha mtoto wako wewe mwenyewe uliombeba tumboni kwako miezi 9 Chiku? Unaenda Danga. Ninyanyase mimi Chiku, lakini sio kwa mtoto wangu. Malaika yule. Malaika yule ana makosa gani? Malaika yule alipaswa kunyonya maziwa yako. Chiku. Haya. Nimekupiga.
Nisikilize. Umebwaga vya kutosha na umeshaongea vya kutosha. Sasa ni zamu yangu. Naona kichwa chako kimejisaulisha. Kichwa chako kimejisaulisha. Unakumbuka mara ya mwisho nilikwambia nini? Mara ya mwisho nilikuonya. Mara ya mwisho nilikuonya. Kama utanifokea, kama utanigusa, hata ukigusa pindo la nguo yangu, lazima nitasema.
Unataka kusema?
Na nitasema.
Sema. Sema. Nataka useme Chiku leo.
Nitasema. Na nitasema.
Sema. Nimechoka. Chiku, nimechoka. Sema. Tangaza. Sema kwa kila mtu ajue. Mimi sikukusudia. Sikukusudia Chiku.
Unataka niseme? Unataka niseme?
Sema ndiyo sasa, sema. Sema kila mtu ajue kwamba mimi niliua.
Umeua? Hapana mwanangu. Udambu mwanangu. Kumbe wewe ni muuaji eh? Inavyoonekana kumbe hata hii nyumba imejaa damu za watu, si ndio? Mali mnazomiliki kwa ajili ya kuua watu, si ndio?
Hapana. Hapana shangazi. Shangazi. Sijaua kwa kukusudia.
Babi. Babi. Kuna kitu kama kimegonga.
Wapi?
Nje. Sijui kuna mtu au sijui.
Umeua. Umeua. Umeua.
Haya nini?
Huyo kakake Kwini. Namwambia mimi rafiki yangu. Uwe, umeua.
Ah. Tumeua wote.
We, mimi sijaua. Wewe ndio umeua. Wewe ndio umeua. Nani alikuwa kabeba gongo? Apia kwa Mwenyezi Mungu. Apia kwa Mwenyezi Mungu, mimi nimebeba gongo. Mimi ndio nimebeba.
Sawa, nisikilize, nisikilize. Nisikilize. Hii inatakiwa iwe siri yetu. Hakuna mtu yoyote kujua, umenisikia?
Tatizo mwili tunaupeleka wapi? Tunaupeleka wapi huyu?
Nisikilize. Nimepata wazo.
Wazo gani?
Tumbebe hapa. Tukamfukie shamba.
Mungu wangu.
Shangazi, hivyo ndio ilivyokuwa. Naogopa mimi.
Mwanangu Udambu, inapaswa twende tukaombe samahani.
Kwa sababu wewe ni malaya, unaongea na malaya zako. Tena unajiachia.
Mimi nilikuwa ninahitaji jambo kwako. Sasa jambo langu lishatimia, niendelee kuwa na wewe wa nini?
Naongea na wewe, umetoka wapi?
Huyu ni mwanaume wanawake wote tu hapa duniani.
Sio majeraha ya kupigwa peke yake. Hadi majeraha ndani ya moyo wangu.
Ehe, vipi? Umefungiwa, umefungiwa?
Siwezi kuharibu ndoa yangu mimi.
Alikuwa anapenda kunipa majeraha tu kila siku.
Sasa kwa nini unataka kwenda kwa mke?
Halafu ni mgonjwa wa mapenzi.
Hivi mwanaume anayekuheshimu, anayekupenda, hivi anadiriki kufanya kitu kama hiki?
Atakuumiza. Umuone anavyokufanyia. Hakuna baya lolote nililofanya mimi Kalalambe.
Nyamaza Kalalambe. Usilete siri za mapenzi hapa.
Angejua mimi mke wake nataka nini.
Natamani nijiue, natamani nipotee, natamani niwe mchanga, natamani niwe upepo.